Mashabiki wa wananchi, kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka uje kuwapokea?
Ni ubora wa timu yetu, quality kubwa, ubora wa timu, timu nzuri, timu pendwa, timu ya Watanzania, timu ya wananchi kwa ujumla. Yeah, ndio hicho kimenivutia mpaka kuja kupokea klabu yangu. Imetoka kufanya vizuri, wanaume wametoka kupambana kwa jasho na damu. Tumewaona wanaume wameongoza kwa kupata goli moja na pointi tatu muhimu kwa wakati sahihi, kwa mechi sahihi, na wameturudishia ushindi nyumbani. Hongera kwao wanaume. Yeah.
Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba hamuwezi, mnakwenda mnapoteza nauli zenu. Kauli hii kwamba iliwaumiza nini? Iliwaumiza vipi mkiwa kama wanachama wa klabu ya Yanga?
Tuliumia, lakini hao ni maneno ya mkosaji na maneno ambao watu baadhi wasiojua football. Football ni mchezo wa mpira ambao una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kupata matokeo. Au sio bwana? Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna enjoy kwa maneno yao na fikra zao wao, kwa ila sisi kwa upande wetu tulikuwa tuna imani na timu yetu, ni timu bora, kikosi kizuri chini ya kocha bora, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Baada ya kutoa suluhu, watu waliosema kwamba Nabi ana nafasi anatakiwa aondoke, uwezo wake uliishia pale. Kwa hatua mpaka Yanga imefikia sasa hivi, unahisi kwamba tunatakiwa tumchukule vipi Nabi, kwamba tumzingatie ama tumpe aendelee na timu nyingine tena?
Nabi ni kocha muhimu sana. Nabi ni mtu mkubwa, Nabi ni kocha mkubwa, ni kocha muhimu na ni kocha ambaye anafanya vizuri sasa hivi ukizungumzia ndani ya ligi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nabi ni kocha mkubwa, hapewe heshima yake kuwa ni kocha mkubwa, ana profile kubwa. Nabi sio mtu wa mchezo mchezo. Nabi sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Tumzingatie sana Nabi na wawe makini na Nabi. Nabi ni mtu mkubwa sana. Yeah.
Bao pekee la Yanga liliweza kufungwa na Stephane Aziz Ki. Binafsi unamzungumzia vipi?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Aziz Ki ni mchezaji ambaye tuseme anatupa matokeo kwa wakati sahihi. Tulimsajili kwa kutoa pesa nyingi, na ukitazama katika klabu ya Young Africans ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Sasa ile pesa yetu ambayo tumeiwekeza ndio sasa hivi inatulipa na inatuofa kwa magoli ya point 3 muhimu na kwa wakati sahihi. Mechi ngumu kama ile ametufurahisha, na mechi baadhi zilizopita kama ulivyoona performance yake ni nzuri. Ni mchezaji muhimu na tuna enjoy soka kupitia Aziz Ki. Yeah.
Hatua ambayo imefikia Yanga sasa hivi shirikisho, hatua ya makundi, kuna vigogo wa soka. Unaamini mnaweza mkatoboa kweli? Ikiwezekana mnaweza mkachukua kombe?
Kombe ninachukua bila wasiwasi, maana ukizingatia timu zote zilizobaki sisi haziwezi kutusumbua. Walisema Waarabu watatusumbua, Waarabu wale pale tumewapa tende za kwao na harua za kwao, lakini tumewaonyesha maji na maziwa kidogo. Watoto wamepoa, wamekuwa baridi kama huko kwao walivyokuwa kuna baridi. Yeah.
Tutarajie nini kwenye mechi yenu ya ligi kati ya Kagera, kuna mechi ya Kagera?
Hiyo tutarajie tu pointi 3 muhimu na kwa wakati sahihi, magoli mengi, pasi kubwa, mpira mkubwa, performance nzuri, quality nzuri kabisa ya football, na kuahidi kabisa katika mechi ambayo inafuata ambayo tutacheza kesho kutwa tarehe 13, watarajie kuona performance nzuri, wajisogeze kwa wingi pamoja na Makolo na mashabiki wengine wa Young Africans waje kuangalia football inavyochezwa. Kama walivyoona mechi ya awali tumefanya vizuri, basi na mechi hii pia nawaahidi tutafanya vizuri zaidi, maana ile ni Yanga. Yanga na kikosi unavyokiona kikosi kikubwa chenye mantiki nzuri kinafanya vizuri, basi tutarajie makubwa zaidi na mechi tunaua mapema sana.
Neno la mwisho kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba wala miogo hawawezi kupenya kule Tunisia.
Neno la mwisho kwa wale ambao walikuwa hawaamini wala miogo kuwa hawawezi kupenya Tunisia ni kwamba ukila miogo ndio unapata nguvu zaidi, na siri ya kufuzu mechi za ugenini ni kula miogo kwa wingi ili kupata wanga, kuongeza nguvu mwilini na kufuzu mechi za ugenini. Kwa hiyo niwaambie wengine na wengine na makolo wengine wale miogo ili waweze kupata kufuzu mechi za ugenini. Wajifunze.
Shukrani sana.
Asante.
Timu ya kwanza katika nchi hii kushika mashindano ni Yanga. Ndio peke yake. Mwaka 60, mwaka 70 consistent mara mbili. Simba jitahidi ndio akaja mwaka 73, si ndivyo? Lakini Yanga baadaye 75 akadhulumiwa katika nusu finali. Mnipata? Kwa timu ambayo imeanzishi ni Yanga, na timu ambayo itakuja kuchukua kombe la shirikisho katika nchi ni Yanga, na timu ambayo itacheza finali ya shirikisho katika miaka hii ya karibuni ni Yanga. Kwa maana yake muda mwingine tuheshimu Yanga, tuheshimu mambo aliyofanya. Ndio maana anaitwa bingwa historia. Maana yake Yanga kazi yake ni kuweka historia. Ni kama leo wewe hujaona mashabiki wa Simba wamekuja.
Mwalimu, nimeona, lakini mambo mengi yamezungumzwa kwamba wapo wanaoshadadia wakiamini kwamba Yanga amejifunza kwa Simba namna ambavyo unatakiwa ufuzu makundi barani Afrika. Kwa kuwa wao miaka hii minne mitano wamekuwa wanakwenda makundi kama vile kwenda kunywa maji tu. Kwa hiyo kweli tukubali Yanga mmepata namna ya kwenda makundi baada ya kujifunza kwa Simba.
Kwanza nataka uelewe jambo lingine, sisi hatuwezi kujifunza na mtu aliyefeli. Hiyo nataka muelewe. Simba tutajifunza vipi brother? Simba hajawahi kumtoa Giant. Kwa mfano, hem tubale mfano. Simba alikutana na National Al kwenye kundi, sio? Ingekuwa knockout. Hapa Simba shinda goli moja apigwa goli 5. Simba ameondoka hajaondoka?
Simba kutana na TP Mazembe hapa bila bila, kule apigwa 4-1, hajaondoka ameondoka. Simba kutana na Berkane kama ingekuwa knockout hapa 1-2 2 bila kule. Simba hajaondoka. Kwa maana yake hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye amefeli. Simba angekuwa amemtoa giant mkubwa kuingia makundi, maana yake tungesema tujifunze kwa Simba. Ndio maana anapokutana na magiant katika robo finali anapigwa kama ngoma. 18 alikutana na TP Mazembe kamtia 4. Umeelewa? 2019 ni hatua kifo cha mende. Raundi ya kwanza Chali na Udisongo. 2020 ametolewa na Kaizer Chiefs kapigwa 4 kama ngoma. 2022 kapigwa na nani? Kapigwa 3 kwa 2 kule Afrika Kusini na Orlando Pirates, si ndio? Sasa unajifunzaje kwa timu ambayo kutana na giant anaondolewa? Lazima ujifunze kwa timu ambayo kutana na giant anamuondoa. Kwa mfano leo unaanza kusema Yanga au mtu ajifunze kwa Boko. Boko unaweza ukajifunza nini? Kwa sababu anataka ujifunze kwa kitu ambacho unachokiona, si ndio? Boko asina afungi magoli. Alafu unasema ujifunze kwa Boko. Unaweza kujifunza? Haiwezekani. Jifunze kwa kitu ambacho unachokiona. Ukisema najifunza pale kwa Yanga, anibita na bata unaziona. Unajifunza kwa Yanga ngao jamii unaona anachukua. Unajifunza kwa Yanga anamtoa mtu, unaona kwa macho. Umeelewa? Hauwezi ukajifunza kwa vitu vya past. Lazima ujifunze kwa vitu ambavyo ni current issue ambao unaviona kwa macho. Kwa maana yake ambao anasema tujifunze ni wao ambao wamepotoka. Na mimi tukawaambia hivi, na nyinyi waandishi, hebu leteni mjadala. Tafuta shabiki wa Simba ambao mwenye uelewa mkubwa, acha nani yule Ahmed Ally, uelewa wake ni mdogo katika mambo hawezi kufahamu. Tafuta mshabiki wa Simba mwenye uelewa, akae pembeni hapa, mwalimu hapa, atuambie Simba amemtoa mkubwa nani kuingia hatua ya makundi miaka yote. Nimekwambia ni bahati brother. Di Agosto wale walipigwa na Namungo kama ngoma 6. Simba anashinda moja, sema timu kubwa hiyo brother. Na mimi nikasema hivi, kafu hawa wanatuchelewesha. Siku nyingine baada ya kutoa hadharani, Simba ametoa Big Boss. Panga Simba na Yanga, alafu mwanaume aende makundi, nani ataenda makundi? Na mdunda kama ngoma. Yaani kuna ngao jamii nimemdunda, FA nimemdunda, ligi kuu kachomoka. Yaani kutana naye kuna mashindano kwa bingwa. Yaani mimi nikutana na Simba knockout kama Tabati yule. Kafu wanapisha mlango hivi wa nyuma hivi, wanajiona wakubwa wakati bado ni timu ndogo. Timu kubwa brother inaojiwa kwa makombe. Brother, na nyinyi waandishi tusaidie. Mwisho wa msimu lazima tuwaulize viongozi wetu. Si muuliza Baba Gonzalo sema tarehe si tarehe 4 kama Gala. Achukue ngao jamii, achukue ligi kuu, achukue FA, nusu finali ya klabu bingwa, si ndio hivyo? Akasema naenda kumpiga mtani tarehe 8. Uongo kweli? Mtani tarehe 8 moja anapumulia ndo nafasi ya 5. Sisi ndio tunasema ni timu kubwa hiyo brother. Timu kubwa ioje kwa vitu ambavyo unaviona. Yanga kampiga Simba, kachukua ngao jamii, shirikisho na yuko huku, ligi kuu huku, achezi bado anaongoza. Ndio timu kubwa brother.
Mwalimu, miongoni mwa maelezo yaliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii, Ahmed Ally aliwahi kuzungumza kabla mchezo wenu wa Tunisia kwamba furaha yake ni kuona watani wanateseka. Akasema Geita katoka, Azam katoka, Yanga pia atatoka. Kwa hiyo furaha yake hamia Tunisia. Haya, mmetoboa. Ujumbe gani unampelekea?
Muulize kwanza sasa hivi anajisikiaje? Kwa sababu tuna kampeni ya kwa hapa muogo atachagua. Muogo mbichi, mkavu, mkubwa, mfupi. Muulize anataka muogo gani tumpelekee kulingana na nazi yake. Umenipata? Anatakiwa ajifunze aweke akiba.